Oya. Eh.
Hey, careful, careful. Good boy. Pole pole.
Mama Dangoenga. Mm?
Soksi ndo zinamtelezesha.
Mambo uko poa, karibu tena. Miongoni mwa matukio ambayo yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu sana katika mitandao ni tukio la kukutana kwa Mama Naseeb Junior pamoja na Mama Naseeb Senior. Hapa nakuwa nazungumzia Mama Dangote pamoja na mkwe wake TANASHA Donna Oketch. Sasa hatimaye rasmi wamekutana. Hapa ndipo ambapo watu wanasema kwamba mama ameamua kufungua moyo na kumsamehe Tanasha. Zile tofauti ambazo zilikuwepo kati yao hatimaye zimemalizika. Wawili hawa wamekutana pamoja, wamekaa mezani, wamekula chakula pamoja, wamecheza na mtoto ambaye kwa Tanasha ni mtoto, kwa mama ni mjukuu, na imekuwa kitu kizuri sana ambacho hata mashabiki katika mitandao wamekipongeza na kusema kwamba palipo na mtu mzima siku zote busara huwa zinakuwa mbele, tofauti na utoto utoto mwingi. Kwa hiyo Mama Dangote na Tanasha wamekutana kwa mara nyingine. Naona mama ameamua kufunika kombe, mwanaharamu apite. Nadhani utakuwa unakumbuka yaliyotokea kati yao mwaka 2020. Mambo yalikuwa mengi sana, kurushiana vijembe, kutukanana kwenye mitandao, kusemana vibaya, kutoleana siri, ikawa si kitendo kizuri. Sasa watu walikuwa wanajiuliza, tayari Tanasha amefika Tanzania, je, ataenda nyumbani kumpeleka Naseeb kwa bibi yake au bibi atatoka Madale aje Mbezi kwa mwanae Diamond ili kumuona mjukuu wake? Lilikuwa ni swali kubwa ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza, lakini sasa kama ambavyo umetazama video, hatimaye Tanasha amempeleka mtoto kwa bibi yake, na alienda Tanasha pamoja na Diamond wakiwa na mtoto wao pale, wakampelekea Mama Naseeb ambaye ni Mama Dangote, akaa na mbusubusu pale nini, wakafurahi pamoja na Uncle Shamte pale. Na hata kuna video nyingine kama umetazama inamuonyesha Mama Dangote akiwa na Tanasha wanaongea kwamba mtoto anakuja, Mama Dangote anasema soksi zitamtelezesha. Tanasha anacheka pale na mama mkwe wake. Alafu kuna picha kama umezitazama, Uncle Shamte alizishare kupitia Insta story yake, walikuwa mezani wakila chakula, Mama Dangote, Tanasha pamoja na Uncle Shamte. Imekuwa ni kitu kizuri sana ambacho wengi wamepongeza, kwa sababu mambo ya kuchuniana, kuvimbiana inabidi yaishe. Yule atabakia tu kuwa mkwe wake Tanasha na Tanasha atabakia tu kuwa mama wa mjukuu wake, hata kama wasipooana na Naseeb, lakini bado heshima itabakia pale pale. Sasa mambo ya kukunjiana, kuchuniana yanakuwa hayana maana, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba hamuoni hata hajamposti Tanasha alivyofika Tanzania. Zari alivyokuwa anakuja Tanzania, Mama Dangote alianza kuposti watoto siku tu ameenda kuchukua vipimo vya corona ili waje Tanzania. Wapo kwenye ndege akawaposti, wametua Tanzania ndio usiseme, posti zao zilijaa katika peji ya bibi yake. Watu wakawa wanajiuliza, mbona hatuoni akimposti mtoto wa Tanasha? Hawajapendezwa na Tanasha kuja Tanzania? Lilikuwa ni swali kubwa ambalo katika mitandao lilikuwa likijadiliwa, lakini kumbe ulikuwa ni wakati tu alikuwa anasubiri afike nyumbani wafurahi kwa pamoja. Kwa hiyo watu walitamani pia kuona ile hug kati ya Tanasha na Mama Dangote, lakini haijaonekana. Yaweza kuwa pia kuna video labda watakuja kutupostia baadaye, na hii hug ambayo watu wanatamani kuiona ni kama ile ambayo ilipatikana kwa Zari. Unakumbuka Zari alivyoingia ndani Mbezi, alimkuta Mama Dangote anamsubiri pale nyumbani na akamkumbatia, mama jamani, salamu aleikum mama, shikamo. Hey jamani, za siku tulikuwa tumewamisi. Mama Dangote naye akamwambia, hii mama T umenenepa, acha tu mama, ni lockdown, yani tunafungiwa ndani. Nadhani unakumbuka ile moment ambayo ilikuwepo kati ya Mama Dangote pamoja na Zari. Umeona namna ambavyo alimpokea akamkumbatia, yani kuona mama ambaye alikosana kipindi fulani na mkamwana wake wanakuja kuwa happy kwa muda mwingine. Kwa hiyo watu walitamani pia kuiona ile bond kati ya Tanasha na Mama Dangote. Sasa hatuwezi kujua, labda Tanasha na Mama Dangote walichokosana kilikuwa ni kikubwa tofauti na Zari, na ukizingatia kwa upande wa Zari, hata alipoacha kuzungumza na Naseeb, Mama Dangote walikuwa wanawasiliana mpaka pale ambapo Naseeb alikuja kumpiga marufuku mama yake kuwasiliana na Zari, lakini Mama Dangote alikuwa akiendelea kuposti wajukuu zake, akiendelea kumuishi Zari kwenye kumbukizi za kuzaliwa kwake. Kwa hiyo wao walikuwaga hawana ule ugomvi mkubwa sana, ila ugomvi ulikuwa kati ya Naseeb pamoja na Zari. Sasa Watu walitamani kuona ile bond ikitokea kwa Mama Nasib pamoja na Mama Naseeb Junior, lakini bado video kama hiyo haijapatikana. Lakini kitu kizuri ni kwamba wamekaa mezani pamoja, wamekula chakula pamoja, kitu ambacho mashabiki wamekipenda na wamekifurahia. Najua kuna wengine mtakuwa mnajiuliza, vipi Fatma, mbona anazungumza oh, watu wamefurahi kuona wakipatana, kwani walikosana? Ni kweli, nakumbuka mwaka 2020 baada ya TANASHA na Nasib kutofautiana, ilikuwa ni kwenye mwezi wa tatu pale kuelekea wa nne, TANASHA akaamua kuondoka Tanzania na kurejea kwao nchini Kenya. Yalizungumzika mambo mengi sana, na yale mambo hayakuisha tu baada ya TANASHA kuondoka. Hata walipokuwa wakimpiga vijembe, hata Zari alipokuja walimpiga vijembe TANASHA, kama unakumbuka, wakasema hajui kupika. Na kipindi wametofautiana TANASHA na Nasib, TANASHA akaamua kurejea kwao. Mama Dangote alionekana katika Insta story yake, katika Instagram page yake alikuwa akipiga vijembe kwamba TANASHA si mwanamke mzuri, hajitambui, hajui kupika, hafui nguo za mtoto kwa wakati, madaso yamejaa ndani, mpaka Mama Dangote aende akamhudumie mtoto, yeye yupo tu, yuko busy anajifanya msanii, kitendo ambacho familia kilikuwa kinawakera. Unajifanyaje msanii unashindwa kuhudumia mtoto? Unajua una mtoto mdogo. Lakini sababu nyingine ambayo ilielezwaga kwamba ilikuwa pia chanzo cha kutofautiana kati ya Mama Nasib pamoja na Mama Nasib mwenzie ni TANASHA. Mama Dangote alikuwa akienda pale na watu kumuona mtoto, TANASHA anajifungia ndani na mtoto na watu wameenda kumbeba mtoto, TANASHA anakaa ndani na mtoto huko, hataki kumtoa mtoto sebuleni. Kile kitendo kikaa kinamkera kama bibi. Unajua bibi anakuwa na mashoga zake, jamani ukamwone mjukuu wangu hivi na hivi, alafu akifika mama wa mtoto anamchukua mtoto, wanaingia chumbani, wanaenda kulala mpaka mtoto anasinzia. Kwa Mama Nasib kile kitendo kaa kinamkera, ambaye ni Mama Dangote. Mama Nasibu huyu mwingine alikuwa na uzungu mwingi, wakawa wanasema kwamba TANASHA amezidisha uzungu. Hili ni tusi, hata Juma Lokole alimtukana akamwambia, wewe umekaa labu labu tu, oh labu shenteme, mtoto wa kike unatakiwa sijui uwe shapu, kama ni kupika, kufua, sijui kunyumbulika nini. Akawa Juma anaongea mambo fulani ambayo mengine alikuwa sio mazuri, yalipelekea na TANASHA kuweza kutoleana maneno makali. Kwa hiyo walitofautiana kiukweli, walitofautiana. Na baada ya Mama Dangote na Esma familia huku kuwa wakimchamba chamba, TANASHA pia alifanyiwa interview kule nyumbani kwao Kenya, akasema kabisa katika interview kubwa aliyosema, akasema unajua chanzo cha mimi na Nasib kutofautiana ni Nasib ni mama's boy, yani ni mtoto wa mama, anaendeshwa na mama yake. Yani atakachokisema mama yake ndio Diamond anakifanya. Hajui kujisimamia. Utu uzima mnaomuona nao pale, lakini hajui kujisimamia. Mama yake akimwambia huyu mwanamke simtaki, na kweli hamtaki. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunapishana. Mimi naweza nikaongea hichi, lakini mama yake akikataa na kweli hafanyi. Kwa kile kitendo kikaa kinamkera TANASHA. Na akasemaje kwamba wao wanasema mimi sijui kupika. Muda wote ambao nimeishi Tanzania miaka miwili walikuwa wakinipikia wao kwamba mimi sijui kupika. Na kama kweli mimi sijui kupika, mtoto wangu alikuwa anakula nini? Sijui kufua. Mtoto wangu alikuwa anavaa nguo chafu. Huku Kenya ambapo nilipo, ni nani ambaye ananipikia? Wanakuja wenyewe kutoka Tanzania wanakuja kunipikia. Kwa stories zikawa nyingi sana katika mitandao, wakawa wanajibizana, TANASHA anajibu madongo madongo tu yale Insta story nini. Na hata alipokuja Zari, Esma kuna siku alimposti Zari akasema Zari ni mwanamke ambaye analijua jiko vizuri, achilia mbali vile vimwanamke vingine vya Simba kila siku kumletea chips, na akasema nisivione kwetu nitavifukuza, vinamletea tu chips. Mama Dangote akaongeza na viepondere, yani hawajui kupika wao, kumletea tu chips na viepo ambavyo vina dawa, sijui anataka kumvuta kimadawa, akawa amesema vile mama yake. Kwa kile kitendo kilimkwaza TANASHA, kwa sababu ilionekana TANASHA ndiye mwanamke aliyekuwa pale nyumbani na ndiye alikuwa kila siku anamlisha Simba chips. Umeona katika mitandao walikuwa wakijibizana. Sasa kitendo cha kumuona TANASHA amerejea kwa mama mkwe wake na kuona wakiwa peaceful, wengi kimewafurahisha kiukweli, na asilimia kubwa ya mashabiki wanasema kwa nini wasirudiane, si waoane tu. Diamond Platnumz amewahi kukiri kabisa TANASHA ni mwanamke ambaye alimuweka akilini na alitamani akawe mke wake, lakini sababu ambazo zilitokea hakuwahi kuzitaja mpaka leo, hajawahi kusema sababu gani ambayo ilipelekea wakaachana, lakini alisema kabisa kwenye interview kwamba yani yule mwanamke nilikuwa nataka kumuoa kabisa. Kwa hiyo tulichokiona pia wakiwa pale Elements Club wakicheza wimbo wao wa Gere jukwaani, wanakatikiana nini, kwa hiyo yaweza kuwa ni sababu labda wameamua kufuta yaliyopita na kurejeana kabisa moja kwa moja, na itakuwa ni furaha na ni furaha ya watu wengi kuona wakirejeana. Unajua wanaendana wale watu kamwili kaTanasha, kamwili kadogo kadogo, ukimwangalia Simba, yani ni kapo fulani hivi ambayo inapendezana. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona TANASHA akibakia Tanzania, asiondoke Tanzania. Mtoto ameshafika kwa bibi tayari, TANASHA ameshafika kwa Simba fundi mwenyewe, kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini nataka uniambie kwa upande wako, kitendo cha Mama Nasib pamoja na Mama Nasib mwenzie kukutana na kuwaona wakicheka pamoja wakifurahi, wewe umekichukuliaje? Kwa hili unampongeza Mama Dangote au unaona ni unafiki kama ambavyo wengine wanasema ni unafiki tu, akiondoka hapo ataendelea Kupigwa vijembe na kurushiwa madongo ya kila siku. Kwa hiyo drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.